Yesu ni rafiki mwema, hajawahi kuniacha, hajawahi kukuacha. Yesu alikupenda, hakuangalia udhaifu wako. Rafiki mwema alitupenda, hakuangalia udhaifu wetu, hakuangalia makosa yetu, hakuangalia ubaya wangu, hakuangalia ubaya wako. Ndiyo maana naitwa rafiki mwema. Leo ninataka jioni ya leo nikuambie habari za huyu rafiki mwema ambaye ni Yesu. Rafiki mwema, ninaweza nikasema kwa habari ya marafiki, tunao marafiki katika mwili. Unaye rafiki katika mwili, lakini huwezi kumuita rafiki mwema. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki uliye naye huwezi kumuita rafiki mwema. Hata kama amefanya mambo makubwa kwako, huwezi kusema huyu ni rafiki mwema. Marafiki wa mwilini wana kikomo ama wana mpaka. Unaweza ukawa na rafiki miaka 3, miaka 4, miaka 5, lakini kuna siku ambayo mnaweza mkatengana na rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikizungumza kwa habari ya marafiki wa mwili, najua umekumbana na marafiki wengi. Umekutana na marafiki wengine wamekuumiza, wamekusema vibaya, wamekuchukia. Wakati mwingine ulitenda mema kwao. Ulimpata rafiki ukampenda, ukamwamini rafiki, lakini mwisho wa siku mkapishana ama mkashindana. Huyo ni rafiki wa mwilini. Leo ninataka nikuambie habari za huyu rafiki mwema. Anaitwa rafiki mwema asiyehesabu makosa yako, asiyeangalia udhaifu wako, haangalii madhaifu yetu, haangalii wewe ni kabila gani, haangalii wewe ni mweupe kiasi gani ama wewe ni mfupi, haangalii una pesa kiasi gani ama hauna pesa. Anaitwa rafiki mwema ambaye ni Yesu. Katika maisha yetu tunatakiwa kukaa karibu na rafiki mwema, kumfuata rafiki mwema. Siku ulipookoka ukasali sala ya toba, ukasema ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, ukakiri kwa kinywa chako, ninampokea huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu siku ulipomwamini Yesu ama ulipookoka, ulimpokea huyu rafiki mwema. Bwana Yesu asifiwe. Ulimpokea huyu rafiki mwema. Rafiki mwema na yeye hakuangalia ulikuwa na maovu kiasi gani. Rafiki mwema huyu Yesu haangalii ulikuwa mchawi kiasi gani, ulikuwa mlevi kiasi gani, ulikuwa jambazi. Hata kama ulikuwa jambazi sugu, kuna watu wanaitwa majambazi sugu. Rafiki mwema haangalii. Yeye ukimkiri kwa kinywa chako ya kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haangalii kama wewe ulikuwa jambazi sugu. Haangalii kama huyu mama alikuwa ni kahaba konkodi. Bwana Yesu asifiwe. Haangalii huyu alikuwa anatoa kafara kiasi gani. Haangalii huyu amemwaga damu kiasi gani. Haangalii udhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Hahesabu makosa. Yeye ni mwingi wa huruma na rehema. Ndiyo maana anaitwa rafiki mwema. Ni mwingi wa huruma na rehema, si mwepesi wa hasira, yu tayari kusamehe wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie neno la Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 15. Tuangalie Yesu anasema nini kwa ajili yetu, anasema nini kwa habari ya urafiki. Yohana 15 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, Yohana 15 tuanzie mstari wa 14 hadi 15. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamruyo, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Ninyi mmekuwa rafiki zangu. Unapomwamini Yesu, unapomkiri Yesu, unapompokea Yesu, unafanyika kuwa rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakukumbatia. Rafiki mwema anakukumbatia, anakulinda. Ndiyo maana mpaka leo hii uko mahali hapa, kwa sababu siku ulipookoka ulifanyika rafiki yake. Ulikuwa mgonjwa, ulivyomwamini huyu Yesu rafiki mwema akakuponya magonjwa. Ulikuwa hauna maisha kabisa, ulikuwa hauna kitu. Kuna watu hawana kitu. Hata leo wapo watu wasiokuwa na kitu, hana hata shilingi 100, hajui maisha atayaendesha vipi, lakini wamekuwa ni wagumu, mioyo yao imekuwa migumu kumwamini huyu rafiki mwema. Hawamtaki rafiki mwema. Lakini wewe usiku ulipompokea huyu rafiki mwema, akasema wakati hujamwamini ulikuwa mtumwa, anasema siwaiti tena watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Siwaiti tena watumwa. Wakati hujamwamini Yesu ulikuwa mfungwa. Wakati hujamwamini Yesu ulikataliwa. Wakati hujamwamini Yesu ulikuwa tasa. Wakati hujamwamini Yesu ulikuwa hujaoa, ulikuwa huna mke. Wakati hujamwamini huyu rafiki mwema, ndoa yako ilikuwa imejaa migogoro na misukosuko mingi. Lakini baada ya kumwamini huyu rafiki mwema, akaondoa kila aina ya udhaifu, akaponya ndoa yako, akaponya watoto wako, ameponya uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ameponya hata akili zako, hata mawazo yako. Leo hii mawazo yako yamebadilika. Hata unapokaa na kutafakari, unamtafakari huyu rafiki mwema awezaye kushughulika na mambo yako yote, awezaye kukutendea mambo yale usiyoyatarajia, yeye anakutendea kwa sababu tu umekuwa rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuishi vizuri, kwa sababu umempokea huyu rafiki mwema ambaye ni Yesu Kristo, anazo kanuni zake za urafiki, anayo misingi yake ya urafiki. Kanuni ya kwanza ya rafiki mwema, anataka uwe karibu naye. Yeye anaitwa Neno, usome neno lake. Kanuni ya pili Ya rafiki mwema, anataka uwe muombaji, umuombe. Kanuni ya tatu ya rafiki mwema, anataka umwabudu yeye, umtegemee yeye. Kanuni ya tano, rafiki mwema anataka uwe na moyo wa kumshukuru. Maana huyu rafiki mwema anajishughulisha na mambo yako yote. Uwe na moyo wa shukrani kila wakati mbele zake. Hizo ni kanuni ama misingi ya rafiki mwema. Ukiangalia marafiki tulio nao katika mwili, na wenyewe pia wanazo kanuni zao. Yaweza kuwa uko mahali hapa una rafiki, lakini rafiki yako anakupenda kwa sababu ya pesa ulizo nazo. Marafiki wa dunia wanavyo vigezo. Anaweza akakupenda kwa sababu una pesa. Anaweza akakupenda kwa sababu unamsaidia. Si mnaelewa? Lakini siku ukiacha kumsaidia, urafiki wenu unaishia hapo hapo. Kama ulikuwa unampa pesa, siku ukimnyima pesa, urafiki unaishia hapo hapo. Huyu anaitwa rafiki mwema. Huyu rafiki mwema halali wala hasinzii. Yeye anajishughulisha na mambo yako yote, mchana na usiku. Asubuhi yeye yuko pamoja na wewe ili aweze kukuhudumia. Neno la Mungu linasema malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazingira wamchao. Usiku na mchana tunalindwa na huyu rafiki mwema. Wakati wewe umelala usingizi fofofo, malaika wa Bwana wanafanya kituo kwa sababu tu wewe ni rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu huyu rafiki mwema uangalie mahusiano yako wewe na yeye. Mahusiano yako yapo vizuri? Una mahusiano mazuri na huyu rafiki mwema? Unasoma neno? Unaomba? Unamwabudu yeye? Unamshukuru? Je, unamtegemea yeye? Wengine wamefanya urafiki na hilizi. Rafiki yake ni hilizi. Usiku kucha mchana kutwa anailinda hilizi, huyo ndiye rafiki yake. Wengine wamefanya marafiki zao ni mizimu. Wengine wamefanya marafiki zao ni majini. Ikifika haya masaa ya saa 12 wanaanza kuvukiza, wanaanza kuchoma udi kwa ajili ya kumlisha rafiki mwema ama kumfurahisha rafiki mwema. Wengine marafiki zao ni makaburi. Majira haya ya usiku kuna watu wanaenda kulala makaburini. Marafiki zao watu wengine waganga wa kienyeji, kila wakati na kila saa anakimbia kwa mganga wa kienyeji, anaenda kwa wapiga ramli, anaenda kwa wasoma nyota. Lakini nikwambie siku ya leo, amesema ninyi siwaiti tena watumwa, bali ninyi mmekuwa rafiki zangu. Ndiyo maana uko mahali hapa kwa sababu Yesu ni rafiki yako. Asubuhi umemwabudu Mungu, lakini bado kwa sababu marafiki huwa kila wakati wanatamani kuwa pamoja, unatamani kuwa pamoja kila wakati na huyu rafiki mwema. Ndiyo maana uko mahali hapa mpaka wakati huu, bila kuangalia giza, bila kuangalia majukumu, bila kuangalia mambo yako, umesema mimi ninaingia nyumbani mwa Bwana nikamwabudu rafiki mwema. Na huyu rafiki mwema Hatasinzia wala hatalala juu yako wewe uliyeko mahali hapa. Zaburi 121. Zaburi 121 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naamu, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo uingiapo, tangu sasa na hata milele. Rafiki mwema anakulinda utokapo na uingiapo. Kila mahali ulipo, rafiki mwema yuko pamoja na wewe.